Bahati yako hamna mtu ingekudhalilisha leo.
Sikia. Hebu ingia ndani kwanza.
Hii? Ninge nifanye nini? Ninge liweje? Wewe sasa tunasema ya kutibiwa babu eh? Au sijui. Unasema pa kuponea shida zako. Singi. Ushani crush umeniambia sijapendeza niingie. Nani fuate nini? Na ndo naondoka hivi. Bye.
Wewe Leila, wewe Leila.
Sitaki, sitaki. Vipi?
Leila. Afu unajua una uchizi mdogo mdogo wewe. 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 Hii. Sasa ulikuja kufuata nini?
Mimi unajua ninachokihitaji ndugu yangu.
Ndio.
Nataka nibadilishe mazingira.
Ndio.
Unajua paka sasa hivi kwanza akili yangu haijakaa sawa kwa ajili ya pale ninapokaa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nihame pale. Shida yangu nitafutie mazingira haya unayokaa, kama kuna sehemu yoyote iliyokuwa nzuri, nitafute chumba, hata chumba na sebule, nikae nibadilishe formula ya maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua nishachoka kuhangaika. Na kama unavyojua nyumba za kupanga zinakuwa na mambo mengi, harakati nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikipata chumba ambacho cha kutulia, nikapumzika, nikafanya mambo yangu, inakuwa ni swala sahihi sana. Hebu nifanyie tu wepesi hapa.
Unapo unaishi vizuri tu na shemeji, haina shida.
Unajua
Mwanangu, mimi sioni kama kuna ubaya wewe kukaa ndani. Afu isitoshe, mwanamke umri ukishafika lazima akae ndani, apate mafunzo. Mimi mwenyewe mamako nimekaa ndani. Wewe ukatae kukaa ndani wewe ni nani? Eh? Afu isitoshe wewe hapo tayari ushakuwa na mtoto. Japo ni siri yetu. Tunachoshukuru mtoto yuko kwa baba yake.
katika haya maisha kila mtu anavyoishi anajua yeye mwenyewe anaishi vipi na mtu wake.
Ndio.
Wakati mwingine ujue kuishi na mwanamke ambaye ana mambo mengi, hana cha kushauri.
Ndio. Yeah.
Unampatia hiki, anakitaka hiki, hiki, mambo ni mengi ambayo hana hata msingi. Na ndio maana nataka nibadilishe nafasi ya kuishi, nipate sehemu ambayo itatulia, haina mambo mengi, nitulize akili yangu. Hebu jitahidi hilo ndugu yangu, nitafutie. Mimi nitakutoa ndugu yangu.
Mbona pale kwa mzee Kayoko chumba kipo vizuri tu, utaenjoy.
Yule mzee hawezi kunisumbua kwenye swala la kodi.
Changamoto ya mwenye nyumba ni kodi yake ndugu yangu, lakini ukimpa kodi kwa wakati hala na shida.
Sasa wewe unachokataa kukaa ndani kitu gani? Kaa ndani mwanangu, upate mafunzo, mila na desturi.
Kumbe akili unazo sana, unazivisha data eh? Ushajua kama mimi nina mtoto. Nini maana yake mimi ni mkubwa mwenzio? Sababu nina mtoto leba naijua. Mimi nacheza cheza nini? Yaani nafundwa nini kimfano? Staili zote nazijua, kila kitu nakijua.
Hivyo kumbe ni mshenzi eh? Afu una adabu hata kidogo.
Unajua wakati mwingine ukimpata mwenye nyumba ambaye hafanyi kazi, hata ukipungukiwa hela kidogo huwa hakuelewi. Sasa mimi nahisi mzee kutokana na mazingira yake atanisumbua mwanangu. Japokuwa siko hivyo sana, lakini pate mwenye nyumba sahihi, nyumba sahihi, nitakulinda ndugu yangu.
Nyumba amepata, nitakupigia namba yako na
Utanipigia eh? Sasa basi ufanye hivyo kwa sababu hapa yenyewe niko juu juu tu ndugu yangu.
haina shida. Haina shida.
Hapo. Jitahidi basi usiniangushe.
Haina shida.
Nitakuandalia hata.
Poa poa.
Au vipi?
Yeah.
Mwangalie kwanza. Unakijua kitu gani wewe unachokijua? Niambie nini unachokijua wewe? Una maana yote ambayo wewe unaijua? Eh? Unatuona sisi watu wazima hatuna akili? Au kuzaa mtoto unajiona umemaliza? Hujamaliza bado. Muone kwanza kijuso chake kilivyokuwa kidogodogo.
Nakuuliza umemaliza?
Hivyo una haya eh?
Nataka nitoke kabisa kwenye ili game la huku. Kwa sababu naona kila ninavyofanya, yani naona wanazidi kunipasua kichwa. Unakuta huku na mawazo ya vitu vingine, huku tena unakuta timu huku limevuruga, afu ushati ya hela sasa. Unakuta timu hii unaiwekea hivi, kesho ukija kuangalia matokeo unakuta yamepinduka. Yaani anaenda kinyume nyume, yani vice versa. Baba naumia. Mimi ndo tunapoelekea sasa hivi kwenye mambo ya mipira haya. Naacha kabisa, yani kabisa kabisa. Sitaki hata kuangalia mpira wa aina yoyote kuanzia sasa hivi. Ndugu yangu.
Gabo vipi mwanangu?
Ndugu yangu, yani kumbe nazungumza we uko mbali kabisa. Una shida gani?
Dada. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Mariamu yupo?
Ah, Mariamu nimemtuma muda. Yaani hapa unavyoniambia ndio unanikumbusha muda nimemtuma.
Mariamu naye kwa kuzurura kaenda wapi tena?
Nimemtuma hapo mbele, hata sio mbali na hapa, lakini ndio hivyo kama unavyomjua ndugu yako yule. Mpaka sasa hizi hajarudi.
Nimekuja mguu nimemfuata yeye ujue.
Yangu kichwa kina mambo mengi. Baba, mimi nimeamini kulikuwa uyaone.
Hey.
Huo umbali nilokuwepo, kama ingekuwa safari, nishafika kwangu Kondoa na vipengele vigumu ndugu yangu.
Hey.
Shemeji yako si unamjua yule mshangazi?
Namfahamu.
Amekwama, ana shida ya pesa. Afu ukizingatia mimi mwenyewe apeche ya lolo. Ila kinachoniumiza, kuna mtu namdai mimi pesa yangu mingi imekaa kwake muda mrefu. Nampigia simu ashiki, namtumia message ajibu.
Mimi nimefana huko na shida naye nipeleke kule kupeleka sare.
Vipi kwani? Kumekucha tena.
Ai, ukijua kupokea ujue na kutoa dada. Mwendo wa mchaka mchaka.
Sare hizo vijola nini?
Vijola dada. Kwa kaenda wapi? Kai yule naye.
Katoka muda, yani nimemtuma, kuna sehemu nimemtuma muda, yani mpaka sasa hajarudi mimi mwenyewe
Hivi hata wewe Mugabo, mtu kama huyo unamchukuliaje?
Yaani Mugabo hapo wewe ndio unapoferi. Sasa hivi mambo ya kwenye simu, huyo hata kama anakupokelea simu hawezi kukwambia ukweli hata siku hii moja. Mugabo, yaani wewe niamini mimi ninachokwambia.
changanya kichwa changu hapa. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Inabidi nimsubiri.
Basi twende. Twende ndani kwa.
Dawa ya mtu ambaye anadaiwa kama hataki kukupokelea simu, akutafuti, akujulia hali aina yoyote, unamfuata nyumbani. Kwani kwake unapajua upajui?
Kwake anapajua Mugabo.
Sasa unaferi wapi Mugabo? Inua mguu mfuate nyumbani kwake. Unamsubiri aje kuletea nyumbani? Alipokopea wewe umeona wapi?
Mugabo, katika vitu ulivyonikumbusha, hilo swala la kwenda kwake, hilo ni jambo la msingi.
Kwanza mjomba, samahani kwa kusubirisha mjomba. Nimekuweka sana.
Sasa hapo unapoharibu. Uwezekano ukaniambia mimi unaniweka mambo unagombana na mchoya kila siku, ndio maana amikaga. Wewe ushaanza vizuri kwamba umenisubirisha. Ndio topic nzuri hiyo, hata tunaanza masuala ya kuwekana. Wewe umemweka nani kwa usawa huu? Alafu kila siku nakuelekezaga. Sio mjomba, ni mjomba. Mjomba.
Wewe kuanzia leo yule dada yako Kibule sitaki ushare naye kitu chochote au kushiriki naye chochote kile. Sijui umenielewa?
Sasa kwa nini dada unasema hivyo?
Sitaki mahojiano, ndio nishaamua.
Nimekuelewa mjomba. Unajua mjomba?
Ehe.
Sio nikwambie mjomba. Mjomba, mimi nakwambia kitu kimoja je mjomba. Unajua mjomba, sema kuna kitu mjomba, sogea mjomba. Kuna kitu mjomba nataka nikwambie. Mjomba, wewe na mchwa kweli mnaelewana?
Mimi na mchwa mbona tuko sawa tu, hakuna chochote kile.
Kweli?
Vizuri kabisa yani.
Mjomba, mimi siamini mjomba kampo sana mchoya. Unajua mjomba, nikwambie kitu kimoja mjomba. Mchoya mimi kama namzunguluka mchoya. Anaambia mjomba mimi mapya anizunguluka.
Sasa wewe hapo ndo kama mwenyewe angekuwepo hapa nyewe mngegombana nyinyi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani wewe mimi nimzunguke mchoya yule mwanaume mwenzangu. Mimi namzunguka vipi? Namzungukaje?
Mjomba bwana.
Cha kufanya nenda ndani katoe nguo tuje tufue kesho tudamkie kuanika tu. Sawa sawa. Ah. Wewe jinengeneshe tu afu nikuone uko naye.
Sio kumzunguka hivyo mjomba. Anachomaanisha yeye mjomba mchoya, wewe tembea kile kitoto kidogo dogo. Kitoto kidogo dogo mjomba. Kwa nini kijua kile kitoto kidogo dogo mjomba kile?
Kitoto gani?
Tena kibule kile mjomba. Ndio atembea nacho wewe mjomba. Ndio tetesi hilo nimesikia mimi wewe.
Unajua mchoya, nikwambie kitu ndugu yangu. Katika ya maisha, kitu ambacho mimi nimejifunza au nimekuja kukijua. Kuna wakati kumwacha umpendaye akasogea kwa mpendaye, yenyewe pia ni upendo ndugu yangu.
Kwambie kitu Mape. Na mambo yangu kibao sana yananiumiza kichwa. Wewe nenda.
Nimekuelewa mjomba.
Karibu.
Asante shemeji yangu. Kwema lakini.
Oh, kwema na utolea wapi shemeji yangu kama unavyoniona hivi.
Kuna shida bwana?
Kama unavyoona hali ya hewa inaona mwili umegoma kidogo.
Mwezi wa sita huu kibaridi baridi nini, lakini mzee si yupo.
Hata usinitajie mtu kwa sasa.
Imekuwa hayo tena. Sawa. Kwanza dada yupo ndani?
Hivi dada yangu nadhani angekuwepo mimi ningeumwa peke yangu jamani. Hayupo, kakimbia mikopo hiyo imemkimbiza. Hayupo dala mkoa.
Hiyo ndio changamoto yenu nyinyi wanawake. Mnakopa madeni alafu mnashindwa kuyarejesha. Ila wakati mnapochukua zile pesa waga mnaonaga tamu sana kwenye mahitaji yenu. Ila kwenye kurudisha sasa ndio waga mtihani. Hii michezo shemeji yangu sio mizuri. Leo kakimbia dada. Na wewe ukijiingiza utakuja kukimbia wewe. Mwisho wa siku nyumba haina mtu.
Tunaiacha hivi.
Tuachane na hayo shemeji yangu. Kichonileta sio hicho. Kwa kuwa dada hayupo, tumi kimenileta. Hapa katikati hapa kuna vitu vinaendelea. Sasa sijajua wewe hivi vitu unavifahamu au?
Vitu gani hivyo shemeji?
Sawa. Mimi nimesikia Mape anatoka na Kibule. Sasa nikasema ngoja kwanza niende kwa shemeji yangu nikajaribu kuzungumza naye. Huenda labda yeye anajua ili aweze kunifafanulia zaidi na mimi niweze kufahamu.
Umenishtua. Nizipate wapi shemeji yangu? Ndo kwanza unaniambia wewe.
Acha masiala bwana, unataka kuniambia hizi taarifa una kabisa kweli?
Mimi nina matani na wewe?
Kweli?
Sina hizo habari, ndo wewe wa kwanza kuniambia.
Sawa, haina shida. Ila sasa hili jambo ambalo tulozungumza hapa iwe siri yako, iwe siri yangu. Kwa sababu wewe umesema kwamba ufahamu chochote na mimi sifahamu chochote. Naomba liende hivi kimya kimya. Ila endapo nimekuja kufahamu kweli Mape anatoka na Kibule, shemeji, sijui nini kitatokea mbele yake.
Kwanza kabisa nikutoe hofu shemeji yangu. Jambo lako lipo sehemu salama. Hautalisikia kwa mtu yoyote yule. Na cha pili, huo uchunguzi. Yaani kabla ya uchunguzi, yaani labda asiwe Mape wangu mimi. Ila kama Mape wa kwangu mimi, haina hata haja ya uchunguzi. Ila subiri tuone.
Mwenyewe.
Nikuhudumia nini?
Nataka biskuti.
Biskuti eh?
Asante.
Milango yetu ya Uswahilini.
Za saizi?
Salama kwema?
Kwema. Lulu nimemkuta.
Lulu, wewe ni nani yake?
Haya.
Asante.
Karibu tena.
Mimi ni rafiki yake ambaye tumesoma naye muda mrefu sana.
Ah, mmesoma wote.
Maana sijafika hapa muda mrefu.
Ah, Dalulu hayupo. Ametoka.
Anarudi saa ngapi?
Ah, Dalulu amesafiri, hayupo.
Haya, asante.
Sasa samani dada. Sasa anawezekana akanipigia simu labda au akarudi ghafla. Sasa nikashindwa kumwambia nani alikuja. Sijui unaitwa nani wewe?
Oh, mwambie alikuja rafiki yako Mchina.
Ah, basi sawa, usijali. Karibu sana.
Haya, asante.
Haya, akirudi mimi nitamwambia da Mchina alikuja kuulizia hapa nyumbani.
Haya, poa.
Haya, poa.
Haya, salimia.
Haya da Mchina. Ah, ngoja nikufungulie geti. Maana bwana geti sema alikuwa yenyewe bwana. Sije nikakukata na shemeji wakaenda kukuuliza, "Oh, ilikuwaje huko mwanzo mwisho?" Sema Mchina naye. Haya, tafanyeje mimi mtoto wa yatima?
Ndio jiko la kuni.
Sasa ndugu yangu, mimi naelewa ni kungwi dume. Najua maana sahihi ya kungwi dume haswa ni kufunda wanawake ama kuwaelimisha, kuwaelekeza namna ya kuishi na wanaume zao. Lakini pia wewe ni mwanaume mwenzangu, nikaona si mbaya kama nitakuja nitakimbilia kwako. Kiukweli ndugu yangu, natarajia kuingia kwenye ndoa, maana bado sijaoa, ila natarajia kuingia kwenye ndoa. Ila kwa huyo mke wangu mtarajiwa sasa kumekuwa kuna changamoto kidogo. Changamoto ambazo zipo kwa sababu sidhani kama kila siku unaweza ukaclear ama ukasuluhisha matatizo yake ambaye matatizo yake madogo madogo ambaye yanahitaji pesa, alafu siku akataka pesa ukakwama, bado mambo akawa mengi. Kwa sababu leo hii kabisa mwanamke hawezi kujinunisha kwa kosa ambalo halina kichwa wala miguu. Yaani kwamba unaweza ukawa umejitahidi kukava ama kusaidia vyote ambavyo anakuwa na vihitaji vilivyokuwepo ndani ya uwezo wako. Sasa mimi sidhani kama tatizo dogo eti la kukosa kwenye shughuli, kukosa tu kijola kashughuli kamoja ndo jambo lizue tafulani kubwa, umpigie mtu simu asipokee, meseji asijibu. Kuna muda simu inazimwa kabisa, na hata unaposubutu kwenda kwake unakuta hayupo.
Ndio.
Nikaja kugundua siko mwenyewe. Nikakosa namna, nikasema nije kwako.
Kwanza pole sana.
Asante.
Unajua katika maisha ni heri upambane ukiwa unajua kuna mtu nyuma yako kuliko kupambana wakati unajua kuna kundi la watu ambao wapo nyuma yako. Ukitaka kufika, nenda peke yako. Ukitaka kuwahi kufika, nenda na mwenzako. Ina maana kwamba unapotaka kuanzisha maisha, hakikisha unampata mtu ambaye unaona ni sahihi, mtu ambaye lenu litakuwa hili moja. Unajua kwenye maisha ukitaka kufanikiwa, basi nyuma yako kuwe na mtu ambaye anaweza kukuongoza, anaweza kukwambia hii ni njia sahihi, hii si njia sahihi. Na ndio maana kuna msemo unasema mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Kwa nini wanasema nyuma kuna mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndio mtu pekee ambaye ukitoka mihangaikoni atakuliwaza, atakupa kipaumbele, atakupa namna ya kufanya ili uweze kufanikiwa zaidi. Tofauti na mtu ambaye amerudi, anatakiwa ajipikie, ajifurie, afanye hivi, ana mambo mia kidogo. Lakini ukirudi unapata kumbato la mwanamke. Ni mafanikio mojawapo. Akili yako inakuwa hailali, imechangamka. Kama una stress basi ni rahisi sana stress kufanyaje?
Kupotea. Na ndio maana hata unyagoni tunamfundisha mwanamke namna ya kumpokea mumewe. Huyo mwanamke akuwa sahihi kwako. Na ndio maana umeona anataka hiki, mara hiki, pita huku, napita huku. Ni ngumu sana kujenga maisha na mtu wa namna hiyo. Ukitaka kuwa na mwelekeo mbovu wa maisha yako, basi thubutu kuingia kwenye mahusiano ambayo ni pasua kichwa. Ili uwe na mahusiano thabiti, ni lazima uwe na mtu thabiti. Ndoa ni maisha. Kosea kote, lakini usikosee kuoa. Ukikosea kuoa tu, basi umeharibu mfumo mzima wa maisha yako. Na ndio maana kwenye ndoa unapewa cheti kwanza kabla ya kuhitimu mitihani. Kwa sikushauri kwamba uachane naye, hapana. Sikushauri kwamba sijui uendelee naye, hapana. Unaambiwa maneno ya kuambiwa basi yachanganye na ya kwako.
Na kwako.
Akili kichwani mwako. Wewe ndio utajua mazuri ya mwenza wako, mabaya ya mwenza wako, then utachanganua kwa haya niliyokuambia ni hatua gani unaweza ukachukua.
Mimi nikushukuru ndugu yangu. Ila usinichoke.
Haina shida.
Nakwambiwa nichanganye, unishauri nimwache, unishauri niendelee naye.
Changanya na lako.
Sawa ndugu yangu.
Karibu sana.
Nikutakie jioni njema.
Karibu sana. Sio simu yako hii?
Eish. Nishajisahau. Shukrani.
Karibu.
Kukicha mambo ya mikopo, kudaiana, usaliti ulozidi, manyanyaso kwa watoto, usela sana, uasherati, hili jiko la kuni, hata ukipika mema, ila mwisho mapishi ni ubaya. Jiko la kuni, kuna mambo mea mea, kurogana pia rushwa serikalini. Yule anamsuta yule, yule anamkaba yule, muone baba yule anatoka na mtoto yule,